Kinara mwenza wa Azimio Kalonzo Musyoka amekashifu vikali matumizi ya fujo na ghasia katika maandamano. Haya yanajiri siku kadhaa tu baada ya kinara mwenza Raila Odinga kuwasifia wafuasi wake kwa njia waliotumia kukabiliana na polisi. Kalonzo anashikilia kuwa shughuli za upinzani haziwezi kufanikishwa kwa njia ya fujo. Akizungumza katika eneo bunge la Embakasi Mashariki, Kalonzo pia alikashifu matamshi ya kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro aliyedai kuwa wabunge wengi wa upinzani walihongwa ili kufanikisha kupita kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023, akisema kuwa upinzani utaandaa mswada wa kuwatimua wabunge wapotovu ofisini baada ya mwaka mmoja. Sydney Chazima ana mengi zaidi.
Honorable Musango,
Huenda vinara wakuu katika mrengo wa Azimio hawajakubaliana kuhusu mbinu itakayotumika katika maandamano. Mnamo Ijumaa, Raila Odinga aliwasifia wafuasi wake kwa kukabiliana na polisi vilivyo.
Nasema vijana leo wamenifurahisha kabisa, wamefanya kazi muhimu zaidi. Naona jamaa wanatupa tear gas, nyinyi mnashika tear gas mnarudisha, alafu wao wanaanza kusonga tena, wanatupa na nyinyi mnarudisha hao.
Tunarudisha huko. Rudisha.
Mpaka sasa tuliporudi hapa, unajua wengine wanasema ati turudi, na mimi hapana bwana, wewe usiwe na wasiwasi, tunaenda mbele.
Kwa mwami mbele. Basi ni hivyo kiongozi.
Lakini hii leo Kalonzo Musyoka amepinga njia ya fujo akisema haifaidi.
ambieni watu wetu, mtu asiwe kama if you believe in the change you are looking for, don't believe in violence. Gaucho mwenyewe ameumia. You can't achieve anything through violence. You can't.
Kalonzo ambaye aliandaa maandamano katika kaunti ya Machakos siku ya Ijumaa yaliyokuwa ya amani na hata zulia jekundu kutumika, amewataka wengi kuiga mfano huo.
Stephen Kalonzo.
Kadhalika, viongozi hawa wa upinzani wanazidi kukashifu matamshi yake kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro aliyedai na kukanusha tena kuwa kwa njia ya hongo sheria ya fedha ilipitishwa.
Yaani unasema mlionga. And that goes unpunished. Yaani ni kusema kwamba kama hiyo inafanyika kwa bunge, basi tumehalalisha mambo ya hongo.
Hiyo kwani ndio njia inafaa kutengeneza sheria? Parliament has now remained a rubber stamp of the president. Kila mtu pale ambaye alipigia hii finance bill amelibebewa akili na kichwa na rais.
Mbunge wa Kitui Mashinani David Mboni ambaye aliketi katika kamati ya fedha iliyofanikisha mswada huu anasema kuwa simu za kuushurutisha uamuzi wao zilikuwa si haba.
Na hakuna finance bill ilikuwa ngumu kama hii. Juu hata mkidiscuss, mkubaliane kama committee, mnapigiwa simu mnaambiwa hapana, mrudi pale pale.
Kwa sababu una deserve kukuwa president wa nchi hii.
Mrengo wa Azimio unatarajiwa kutoa mwelekeo mahususi kuhusu mipango yao Jumatano, ambapo maandamano zaidi dhidi ya serikali yanatarajiwa kufanyika. Je, ni njia yake Raila Odinga au yake Kalonzo Musyoka itakayofuatwa? Sydney Chazima, NTV.
Na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya.